Nilipigiwa simu na mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa kunijulisha kwamba bwana, mjomba wako tumemshikilia hapa Hondogo kwamba ametuhumiwa kesi ya kubaka. Mimi jibu langu nikamwambia kwamba basi sawa, haki ya msingi ifanye ichukuliwe. Baada ya kunigia taarifa hiyo, mimi nikamwambia dada yangu ni huyu hapa kwamba bwana, kuna mtoto wetu hapa ameshikiliwa na kesi ya kubaka na anaelekea Gogoni. Dada yangu akawa ametoka huko siku ya Jumapili tarehe 25 saa 3 kamili, sisi tukawa tumefika pale kituo cha Gogoni kuulizia maendeleo ya mtoto wetu. Baada ya kufika pale kwenye kaunta, wakaniambia mna shida gani? Tukamwambia kuna mtoto alikuja jana saa 2 ya usiku, kwa hiyo tumekuja kujua uratiba. Wakapekua yale mafaili yote kuangalia jina la Frank Michael alipo. Tukaanza utaratibu, mimi nikatoka kwa chini nikampigia simu mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa kwamba bwana mwenyekiti wa serikali ya mtaa, jana ulinigia taarifa kwamba mtoto amekamatwa anaenda Gogoni. Mbona tupo hapa Gogoni hayupo? Mwenyekiti akaniambia nitalifuatilizia, ndio mujibu alivyoniambia. Sisi kwa sababu ni yule mtoto wetu, tukasema labda tujaribu kupitia kwenye vituo vingine. Ndio tukaanzia hapo kwa Magufuli, tukatoka hapo tukaenda Temboni. Baada tunatoka huko kufika maeneo ya Mbezi ndio saa 12:30 napata taarifa na daktari ambaye ni mtu wangu wa karibu ambaye anafanya kazi pale Mloganzila. Ndio akanipa taarifa kwamba bwana, kuna mtu anaitwa Frank Michael, unamfahamu? Mimi nikamwambia mimi ndio namfahamu. Baadaye mimi nikamficha dadangu, nikawa tumetoka pale kwenda Mloganzila. Kwenda Mloganzila tukamkuta yule mtoto yupo ni mahututi. Miguu hii yote miwili, mguu wa kulia na kushoto wote umevunja. Baada ya kutoka pale tukaanza sasa, mimi nikampigia tena simu mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwamba bwana, wewe uliniambia yupo Gogoni, mbona yupo huko Mloganzila? Jibu yake tena vile vile akaniambia kwamba bwana, mimi nitalifuatilizia. Pale mimi nikawa kidogo moyoni kwangu nikawa najifikiria kwamba huyu mtu mbona kila muda nikimwambia ananiambia kwamba nitalifuatilizia, kuna kitu gani? Jumatatu asubuhi tukadamkia tena kwenda pale polisi Gogoni kukutana na mkuu wa kituo kwenda kueleza kwamba bwana, yule mtu ambaye tulikuja kuuliza hapa tumeenda kumkuta Mloganzila. Baadaye mkuu wa kituo akampigia simu mwenyekiti wa serikali ya mtaa bwana Leonard Sabuni kwamba huyu kuna tukio ambalo limefanyika katika mtaa wako. Yeye akasema ni kweli kuna tukio limefanyika siku ya Jumamosi na tulimkamata, tulimshikilia, akawa amefikishwa hapo Gogoni. Akawauliza kwamba unawafahamu ambao waliomshika? Akasema nawafahamu. Akamwambia basi kesho Jumanne uje nao hao watu na yule mama ambaye alileta hiyo kesi. Kweli sisi tukawa tumekwenda pale, akafika mwenyekiti wa serikali ya mtaa na yule mama ambaye alipeleka hiyo kesi ya lalamiko lake. Sasa mwenye huyu mkuu wa kituo siku hiyo akawa amempa ni mtu wake wa chini, sijaelewa pale, sijui ni OCD au ni nani. Ndio akaanza kutuhoji, akaanza kumhoji mwenyekiti, mwenyekiti kumhoji. Baadaye akatuambia tutoke nje, baadaye tena tukaingia tena ndani, tukaa kila mmoja akaenda kutoa maelezo yake. Sasa akawa kila siku tunaenda pale kituoni tukwenda kuwaeleza, jamani, kule yule mgonjwa hali yake inaenda sio mzuri. Kila tukienda mara subiri upelelezi unataka tukamilishe, kila tukifanya hivi, kila tukienda, kila tukiwaambia, lakini bado usumbufu ukawa ni usumbufu juu usumbufu. Basi ikaendaenda, jana ni siku ya Alhamisi. Tumetoka hapa saa 12 kufika pale tunani hospitali Mloganzila. Daktari akanihitaji mimi kama ni mjomba kunigia taarifa kwamba bwana, yule mgonjwa tumeuguza lakini imeshindikana, amefariki. Kwa hiyo bwana, poleni sana. Mimi nikatumia akili moja kwa sababu nilitaka nifuate sheria. Tukabidi nirudishe tena taarifa pale polisi kwamba bwana, yule mgonjwa tayari ameshafariki. Basi kutoka hapo ikabidi wao wafanye sasa mipangilio kumuita mwenyekiti wa serikali ya mtaa na yule ambaye mama, wakawa wamewashikilia, na kuna kijana mmoja anaitwa Juma Gondwa wakawa wamemshikilia. Baada ya kutoka hapo akaniambia basi nenda katoa taarifa ya swala. Tulishaandika barua ambayo tumemfikishia mkuu wa wilaya, tukamfikishia salamu mbunge, tumemfikishia salamu diwani, tukamfikishia huyu mkurugenzi. Kwa hiyo barua sehemu zote zote tumezifikisha, kipindi hiko yupo mzima, na malalamiko tuliyatoa malalamiko. Kwa hiyo Swala la kusema wametuandikia bili la 2,280,000, uwezo huo hakuna. Hiyo ndo chanzo cha huyu marehemu.
Mimi hili swala kwa kusema kweli limeniathiri kikubwa mno, tena sana tena sana, kwa sababu ninaposema limeniathiri, huyu mtoto kaniachia watoto kama watano. Sina uwezo aina yoyote wa kuwasaidia watoto watano. Nitawasomesha nini? Nitawalisha nini? Nitawavesha nini? Hapa nilipo hali yangu kama unavyoiona, hali yangu duni. Sina la mbele, sina la nyuma. Mtihani alioniachia ni mkubwa mno. Mwenyewe alikuwa anajibangaiza na kazi zake, alikuwa anaenda fundi ujenzi, alikuwa akitoka fundi ujenzi, akiona leo fundi ujenzi hamna, anatoka anachukua bodaboda anaenda anaendesha. Unaona anapata 200 300 analisha familia yake. Leo hii kuniachia mimi ule mtihani kwa kweli sina uwezo. Yaani sina uwezo, sina uwezo, sina uwezo. Kama serikali ipo, naomba inisaidie kulisha hao watoto watano na kuwasomesha. Mimi sina uwezo. Japo mwenyekiti wetu wa mtaa kafanya hayo maswala mpaka mwanangu kateketea maisha. Lakini mimi hapa nipo sina uwezo. Yangu ndo hayo.
Kwa jina naitwa Sabina Joakimu na watoto watano. Kwa kweli nimeumia sana kutokewa na mzazi mwenzangu. Serikali naomba mnisaidie. Yaani nimeumia kiasi kwamba sijui hata niseme nini.
Usilie sasa. Usilie. Sasa unalia nini?
Kwa hiyo ndio hivyo, naomba serikali mnisaidie na watoto mimi nitawapeleka wapi?